Hata Kindiki naye ajikakamue, hakuna kukaa Goliath. Hata wewe jikakamue, ukae mtu wa kushikanisha. Na Kindiki hata wewe saa ingine unikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki, kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong, si kusema Goliath, kaa strong. Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua anawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kusaidia wako na nguvu ni nani? Sasa wewe utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka! Acha kusema nge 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 huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hatakuwa hataongezea power, hata ng'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shinda ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya, lakini hakuna mtu kama Natembeya. Natembeya sio shinda, shinda ile tuko naye ni inatoka kwa mlima hapa. Kwa sababu ya nini? Kindiki is very weak. Niyo nimesema leo, ni mtoto wetu, ni ndugu yangu, lakini very weak. Tusiasa simple, tusiasa bure, tusiasa hatumsaidii. Hata hiyo kiti kama sio Roko, huyu si yes Roko. Saa hii ningekuwa nimewaambia mbele tuseme mbae mbae, lakini nataka kuambia Roko na sisi Lembarire, asanteni kwa kusimama na kuonyeshana ujasiri, tusitusiwe na Gachagua. Si Kindiki anaweza fanya ile kiti iletwe. Kindiki ni weak, na nitaendelea kusema mpaka siku ile ataleta watu pamoja wa mlima. Munya ako nje, kwani anafanya nini?